Kundi la waangalizi wa chaguzi la ELOG limejitokeza kukashifu hatua ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kwa kuzima azma ya Okoa Kenya kwa msingi kuwa saini zilizokusanywa hazikufikia idadi inayotakikana kikatiba. Kulingana na ELOG, IEBC inakosa mfumo bora na sheria ya kuhakiki saini za pendekezo la kura ya maamuzi. Swala la tume ya uchaguzi kukosa mfumo bora wa kuhakiki saini za kura ya maamuzi lilijitokeza wakati wa kipindi cha Swala Nyeti cha QTV, ambapo naibu afisa mkuu mtendaji wa IEBC Marjan Hussein alitatizika kujibu swali la ni utaratibu gani tume hiyo ilifuata kukagua saini za Okoa Kenya.
Inasema
Inasema kwanza lazima wawe ni watu ambao wamesajiliwa alafu
kama wapiga kura na jinsi walivyojisajili iwe ndivyo walivyotia sahihi.
na nyinyi mudhibitishe nini?
Kabisa.
You verify what?
Hiyo ilikuwa ni stage ya pili. Hata tujamaliza stage.
Nasema katiba nasema muangalie nini?
Tuangalie sahihi.
Sasa hamkuangalia sahihi.
Ndio.
Kitu ya kwanza.
Hatujafikia hapo bado.
Kitu ya pili, na inatokana na kitu ya kwanza, hamna uwezo wala mbinu ya kuangalia sahihi. Sasa mlichokuwa mkifanya nyinyi ni kuangalia tu kama Manyora amesajiliwa kama mpiga kura.
Mwenyekiti wa ELOG Brian Weke ameongezea kuwa IEBC haina mamlaka ya kikatiba kusitisha kura ya maoni kwa misingi yoyote. Hata hivyo, Weke amekiri kuwepo kwa kasoro nyingi katika orodha ya saini iliyowasilishwa mbele ya IEBC na CORD, hoja ambayo mhadhiri na mchanganuzi wa siasa kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi Herman Manyora aliangazia katika kipindi cha Swala Nyeti. Kwa upande mwingine, kundi la vijana kutoka maeneo bunge tofauti hapa jijini Nairobi limejitokeza kulalamikia jinsi IEBC ilivyoendesha shughuli ya kukagua saini za Okoa Kenya. Kulingana na vijana hao, demokrasia pekee ndio unaoweza kuwahakikishia mustakabali mwema nchini. Aidha, vijana hao wametishia kufika katika ofisi za IEBC kukagua sahihi hizo wenyewe.
Judas Iscariot akimaliza kusaliti Yesu, tujue yeye ni nani. Yesu asulubiwe na afufuke. Na sisi kama vijana wa Nairobi na Wakenya wote tutakuwa tumeamuka na tukajua na kwamba kuanzia Tuesday tunaanza kuangalia mbinu ya kufikia Isaac Hassan. Tuende to verify hizo signatures one by one.
Moses Waweru, QTV.